It's about time that we introduce Mr. Right to the show so that our ladies over here can get to pick what is their match, okay? So in 3, 2, 1, give it up for Mr. Right.
Karibu sana.
Let's see. Karibu.
Hey, bro, ni nini umefanya kwa bibi yangu? Mpaka unatoa miwani.
Ni yeye.
Nakwambia I have never seen Winnie so demanding. Winnie karibu apige podium astretch mkono kwani. Alafu sasa unajua sasa hujaona Konsa. Konsa mpaka amejifix. Akafix top kwa lagi yao. Lazima nicheke sote. Ya Konsa.
Nimeona India. Yaani India upenda kila chalio kuja hapa. Lakini vitu ndogo ndogo tu ndio zinasemanga, zinafanyanga chalia Uko like
Kama India. India ananga nini, ananga specific.
India alitoa mpaka Jako, mkamnyang'anya, mkachukua.
Sasa wewe unanga type.
Are you sure?
Kila mtu umependa, kila mtu umependa.
Ask him. I'm his type. I'm already his type.
Type gani? Kwani Blandona?
Ask him.
Kila mtu anakuanga type yako.
What?
Kila mtu kwa type yako.
Please keep quiet.
You know.
No one asked for your opinion. It's not my fault everybody loves me.
So my G, I want you to look around. All right?
Okay.
I'm pretty sure there's a lady who probably, out of all of them, or probably you have a crush on.
Definitely.
So what we're going to do is this, huh?
Yes.
I want you to look around, take a look, a good look around once again for around 2 minutes, 2 seconds actually. Then once you spot your dream girl, do not point at her, do not indicate at any point, either with eyes or body reaction, that that's the person. Spot her out, then whisper into Diana's ear. Let's go, bro.
All right.
The walking style, eh?
Uko sawa?
No, really.
Uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Aya, kama ni
Ushaona, eh? Ah, kuja.
Aya, tell me. Tuko sawa?
Tuko sawa?
Eh, ameni show.
All right, so, my ladies, in 3, 2, 1. If you like the guy, maintain. If you don't like, flip. Lakini na Magi with Hawaii, hata kama unapenda chali. Sasa hiyo macho mbona una roll?
Si roll macho.
Eh? Even huko, That's how happy you are.
Mbona unanionea? Yeah. Hivyo ndo sexy eyes zake zinakaanga.
Wewe si nyamazenge pia.
The one which is not
Wewe nyamazanga pia at times.
Nimenyamaza.
Nyo, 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 nyo. Hey, you are saying sorry, we were really interrupted.
Namwangalia tu romantically. Luku ni poa. Anakaa poa.
This guy is clean.
Pure.
Pure. Thank you, thank you.
Exactly.
Thank you.
Mom, for the first time, wamependa kiatu. That is what she said. For the first time, the shoes have made sense. Mom, what do you think? What do you think about the gentleman?
I agree with Winnie. He is clean. He looks clean. You know, he looks good. I mean, he's perfect.
Yeah.
Huyu asipotoka na mtu hapa leo ama wasichana wasipompigania, I am taking these girls to the coast na wapeleka kwa mafundisho ya msondo because they have a lot to learn.
Hey. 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 We. Carlos. Ndugu yetu hapo unaona ni kama anatoka peke yake ama kwa yetu.
For me, I think he's dressed like a 12 years old, but you see, I don't know what the relationship is up for. Lakini if it's a long-term something,
He should be dressed like you.
Carlos amesema ati amevaa kaa 12 year old.
I know.
I know.
Kila mtu na style yake.
Hii ndo swago wanapenda warembo.
Kila mtu na style yake.
He has swag.
Kila mtu na style yake. Kila mtu na style yake.
Konsa ashamwita snack.
His drip is on point.
Ati anakaa snack. Hiyo ni saa ngapi?
9.
Kinipea chance naichukua.
Hey.
Sita waste time.
Yeah. You gotta have the bad manners. All right, ladies and gentlemen, let's check out profile number 1.
My name is JC Gift. I'm 24 years old.
Napenda good lifestyle and a good life. A good life whereby you have money, you can do whatever you want in a better way, in a better circumstance and a better situation. Na to inspire even other people. Jesse ni boy mcool, na napenda vibe, good vibes actually. Na pia multi-talented in different areas of art, kuchora and photography.
All right.
Mi nimependa.
Umependa nini?
Naona anaweza.
Nataka kujua kama ndani uko hivyo cute, you know, you're very handsome though.
Bro, toa roho yako.
Yeah. No. Kuna there, so nataka kuuliza kitu. Depression kwa Kiswahili huitwaje?
Msongo wa mawazo.
Msongo mawazo, yeah, you're right. Kuwa na courage, that's okay.
Ati?
What does that have to do with
Msongo mawazo. No, I just wanted to know.
Sawa, courage inaenda na wapi na nini? Depression.
As you know, unakaa poa from the outside. So I wanted to know.
That means the outside appearance.
Lenga. Lenga.
Achana na huyu.
Bro, umeanza kuchoma bana.
Lazima apige kifua. Nini Jane?
Mimi sitakuchapia stories za depression.
Yeah.
Na kama uko nayo, mi ndo dawa. Umesikia?
Okay. Sawa.
Liz, you're saying?
Wacha kuja Jamaica kidogo. Ehe.
Kila mtu anamuuliza this guy, this guy. What's your name?
Jesse Gift.
Jesse Gift.
Yes.
Oh, when is Zawadi? How old are you?
Definitely.
Kabisa, how old are you?
I'm 24 years old.
Oh, you're wonderful. You're doing a good job with yourself.
Photographer.
Thank you so much. Thank you so much.
But for me, you're under age for me. But I know in this house you'll get some love. Na nafikiri yule jamaa ako pale nyuma is jealous of you.
Please.
Very jealous. You're going to get something good. Yeah. Very jealous guy.
All right, ladies.
Yeah, one.
In a 3, 2, 1, Jane, I'm not hearing you. In 3, 2, 1, are you flipping or are you not flipping?
For me, I'll flip because, yeah.
Reina, nini imechange? What happened?
The guy was okay. He's handsome. He's tall. Sasa shida inaingia. He's young.
Right?
Mimi niko 23. Unaniachana 1 year, bro, nitakupiga juu mimi napendanga kelele. Tutapigana vibaya. Haya.
Ngoja. That is not your woman.
Definitely.
And I don't want to ever think as a bro, that should be your woman.
I never intended to be your woman.
All she wants is money.
I don't condone violence, lakini mtu kama Rena anapeana very many good reasons za kutandikwa kwa nyumba.
Wow.
I don't condone violence. You know? By the time umesikia msichana amepoint kijana na kijana ni 1 year. First of all, hata kama kijana angekuwa 3 years younger than her, physically yuko stronger.
Atamchapa.
Most of the time when you hear couples killing each other, it's a beating gone wrong. You understand? You don't aim at leo namngojea bibi yangu nitamchinja na nitamua. Unaanza na a cough hivyo nitakutandika, una point, unaenda closer, you lift a whatever knife, you threaten, before you know it, you have stabbed somebody and you have lost control. You hear anybody even threatening, run.
Mom, you are oh my goodness. Oh, wale mademo haya. Nipige, nipige, nipige. Si wewe ni mwanaume.
All right, so let's take a look at profile number 2.
All right. Profile number 2, profile number 2.
Sina dem juu circumstances za madem ni zimekuwa mbaya nowadays. It's not like kitambo. Dem si wa true na si wa honest. Pia their love is not real. The thing is because they want money. So there's love for money. And when you as a boy child, you don't have money ama finance to get that woman, haizi kuwa na hiyo patient ya kuwait till you get that money. So anaona anatoka haraka hivyo, that's it. Mi ni boy hujituma. I'll be ready if I find a perfect match mwenye ana agree with my terms na we respect each other in terms of our relationship life. Love exists and love doesn't exist. Meaning ina exist to people wenye wako perfectly matched, na wale wenye wako perfectly matched doesn't exist. It will be just wasting of time. It has to be electric magnetism that has to be the same way. Vile nakupenda, unanipenda back. Mi najua kutreat madem in terms of like taking them out, nini, showing them some romance and love.
In a better way, yenye atakuwa satisfied and hawezi think back again.
All right, so ladies, this is another opportunity to either flip Indian nini.
The reason why I flipped my heart is I feel like you're too hot for me, like you're going to be a womanizer. And I am a jealous person, and I don't want to be left in the background because I'm here jealous of you having other ladies. Every girl wants him. Like, Look, Look all the hearts.
Why? Why?
Look all the hearts. People ain't flipping.
But listen, it's not because of me, it's because of them. If I'm willing to love you, I will love you unconditionally. You see?
So, do you want me to like flip it back?
No, you can't.
Mi nimemkufia. But sasa the reason mbona na ndatan is 'cause mi sipendi photographers.
Okay, you got some more reason.
Mnapiganga picha wasichana wengi, alafu unapata msichana mwingine ako like anakukatia kwa kamera, ako like, "Is this okay?
Ako job.
Is this okay?" As in, mi sitaki hivo.
Ako job.
Ndakuwa mi ni jealous.
Photography is not a big deal. By the way, it's a turn on for me.
Thank you. All right.
I love photographers.
Thank you.
Alafu uko job. Kama uko job ni sawa. Bora you respect me. That's all.
I appreciate that, manze.
All right, ladies and gentlemen. So, who was the dream girl?
Wow, the dream girl was Konsa.
Oh my
Yes.
Ah, wapi kelele bwana, wapi kelele bwana. Konsa, is there anything you want to tell this gentleman?
You're sure you'd like something different in your life, something that you have never experienced with a girl?
Yeah, definitely. Because, you see, we as a human are not perfect. And when you are having some mistake or issues, we sit down and talk and discuss about it so that we can correct it.
Are you sure you're going to love this?
Okay.
Oh.
It's okay.
You're sure?
I'm so sure it's fine.
You're going to love it?
I'm willing to do everything for you, my love.
Oh.
Whenever you're ready, just it's fine.
Wow.
Wow. Wow. Wow.
Do you know he's knelt down, and even after kneeling down akaona na bado akainua na akasema, "I am okay with this." Do you know what that is?
Yeah.
It's a sign of mtu amekukubali just the way you are, without judging, without oh, I am okay. Let's go out there na tujue nini li happen and see if we can move on with this. Do you understand? And that is all we are all about here on Mr. Right.
Ladies and gentlemen, we will see you after short break. This is Hello Mr. Right Season 3. Mr. Right. And we are back, and we are back at the short break. This is Hello Mr. Right Season 3, powered by Hisense. And of course, hosted by I, Dr. Ofweneke, Diana B. And of course, our mom over here, Mom Gertrude Mungai. Mom, I think we just witnessed one of the most beautiful moments.
Yes. Absolutely.
When it comes to love.
Absolutely. And to think that that's a 24-year-old. The way he went on his knees, he could have changed his mind. He could have walked out of here, you know? But he decided this is nothing. Let's go try it out, even if he changes his mind later. But that particular gesture tells it all.
And I think for us, it's a clear proof that there's always someone for everybody. I think there's enough love across the world to share and to just love each other. Babe, how you doing there?
I'm amazing. How are you doing?
Well, missing you, but niko home. Niko na mom.
Kuja unijoin. Kuja, kuja, kuja.
Nakam jioni, nakam jioni, nakam na avocado.
Ataleta, atakuletea.
Anyway, guys, introducing another celebrity guest to the show. She's a Kenyan influencer and one of the favorite, or rather one of the favorite Kenya's TikTokers. Let's welcome Alma Mutheu.
How you doing?
I'm doing fine.
Well, I'm also a big fan of yours, and it's so good to finally see you face to face. One of my favorite content by you is when you do the, is it smash or pass?
Or pass.
Smash or pass. Salome, huyu mwanaume anakusumbua kichwa hivi.
Mimi nataka hiyo.
Enda.
Alma kuja hapa.
Hapana, wachana na Alma.
Wachana na Alma. Here is your husband.
Check it. Go collect your own na madreadlocks huko chini.
You see? Where?
Ladies and gentlemen, now it's time for us to invite the replacement to concert. Ladies and gentlemen, hey, huyu ni Mluya. Hizi ni majina za Kiluya. Anastasia.
Anastasia.
Gaudensia.
Yeah. Anastasia.
Ah. Ladies and gentlemen, let's invite Anastasia on the show. Karibu, karibu kwenye microphone. Jina inapronounsiwaje?
Anastasia, ama ni Anastasia ama ni nani?
Oh, hiyo eh. Sasa hapa nakwambia hapa si mchezo.
I know.
Hapa watu wanang'ang'ania ng'ang'ang'anga.
Si lazima.
Eh. Wewe unatafuta mwanaume anakaaje?
Tall, huge.
Huge.
Yeah, tall, huge.
Huge, Specify.
Kama Carlos pale.
Kama Carlos.
Wana Carlos.
Kama Carlos.
Pigwa.
Carlos.
Carlos ni
Unaona, acha nikwambie, unaona ile?
Yeah?
Unasikia? Ah, wewe ni nini na wewe?
Tumetulia nini ni?
Salome, nyamaza.
Yeah, so guys, ladies and gentlemen, it's about time that we introduce Mr. Right to the show so that you can get the show going on, okay? So give it up for Mr. Right.
Ati Winnie anakuwa mpaka anafunga macho.
Nataka Carlos asikie vibaya.
Nani Carlos?
Yeah.
Sawa.
Alikuwa amenikatia mara ya kwanza before ende kwa Salome.
Wewe unajua lazima uulize ruhusa.
Carlos hapendi hizo miguu za uso.
Unajua bro, ingia tu kwa nyumbani. Wewe unaingia kwa mtu unaanza tu kuharibia mtu hivyo hivyo. My G, before we go further, I want you to take a good look around, all right? I want you to see among these beautiful, amazing ladies, who could be or who is your dream girl. And once you're done, once you got that person, I want you to whisper into Diana's ear. Remember, do not show any indication at all to that person. Not eye contact, no body language, not in any way. Then it shall be revealed later on, all right?
So,
Do so, my G. Tuko na variety. Tuko na yenye imetulia na yenye, acha nitembeza kwa soko, unajua gacho. Na yenye imetulia, na nyingine iko na drama, nyingine mdomo haifungangi. Lazima tuanganye mic. Kuna za ghetto. Na wewe unaangalia. Unaangalia. Alafu sasa kuna natumiwa tuzuri. Alafu sasa tuko na mizigo. Bro, yani hii shop ni one stop shop, hakuna tutamiss. Una get? Kuna wale wenye wanabrag wana do na wana do, una get? Wengine nywele si zao lakini tunawahurumia. Wengine makeup foundation imepita makeup sasa tutafanya. Wengine wanakuchapa. Hapo kuna madema kuchapa. So bro, unajua inaweza kuwa love language yako ni kuchapa na dema kumwagilia candle kwa mapua. Hivyo open up to guys. So that is what we have.
Umeona?
Nimeona.
Umechagua.
I swear to God, this has to be the hardest decision that I have ever made.
I whisper into her ear. Bro, mimi nakupeleka soko alafu ndarudi soko tena peke yako. Huna time.
Hey, guy, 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 guy.
Beautiful. All right, ladies, we're all about first impressions, right? Priscilla, how are you? You okay?
Yeah.
Kabisa?
Sana.
Fantastic. Ladies, in 3, 2, 1. If you like the guy, maintain. If you don't like the guy at all, flip your heart. Of course, Salome, for Reasons we understand.
Of course. Na kuchungia Salome.
I can't cheat on
Atoki leo hapa.
I like you, Baba. Daddy. I like you so much.
Yeah. Nini inaendelea hapo wewe? Carlos, unaweza toka nje ndio tuendelee na show. Pia maanza tabia mbaya hapa. Alright.
Wacha tuongee na Anastasia.
Ameingia kama ameflip.
Umeingia umeflip. What's your ideal kind of man and what haven't you liked about his first impression?
Kitu ya kwanza ni mslim.
Ni mslim.
Yeah, I Yeah.
Unataka watu wameunga, anataka watu
Mtu atani protect kwa barabara. Yeah, like nikipita naye watu wanamuogopa, like mbona see? So napenda mtu huge.
Aya, Terry. Ehe, umeflip pia. Shida ni gani?
Your slimness, the hair, the dress code, si mbaya na watu wengine, lakini for me, as in kenye yako nayo as whole package Si yangu.
Haijakubamba.
Can I say something?
Sir.
You've said I'm slim as if it's a bad thing. Our friends from the coast, they have a saying, usidharau mwembamba wa reli, gari moshi hupita. So,
Haya. Magi.
Yes.
Magi.
Yes.
Wewe na kimbelembele yako alipokuwa akiingia mpaka ukajitoa, ukajisimamisha hapa, ukajishebedua, alafu kampa heki. Alafu baadaye wewe ndo wa kwanza ambaye umejishebedusha na kijiroho chako unamkataa wembamba wa reli huu. Shida iko wapi?
We ni mcute.
But
But huyu kijana ni wale watu ana brag sana, ni wale watu wa kutafuta attention.
Hajaongea.
Anaingia, sikiza, sikiza, anaingia like smile like akisipendi for real. Sijapenda. Anatafuta attention sana. He's not my type.
Petty. You are petty, Maggie. You are very petty.
Okay, all right. Okay. Alma, what do you think about What do you think about his personality?
Reasoning. Reason first.
I feel like he's giving. His personality is amazing. I don't feel like he's showing off. I feel like he's just chill. He's just like that. Yeah.
At least uko assured kuna moja kwa saving. Just in case kuna moja tumeweka kwa saving investment, eh?
I'll keep that in mind.
Let's look at his profile.
Haya.
My name is Philip Muoki. I am 24 years old. I work as a brand and content strategist, and I'm also an entrepreneur. First and foremost, my type of lady, I really hope that she doesn't like the name that her parents gave her so that I can call her mine. Second, looks are very important. You don't have to have a big bunda or a light skin, but you really have to be attractive. I like my women weird with a touch of madness.
Yeah, you like your women
weird.
Weird.
With a touch of manners.
What is weird?
For a start, maybe let's say a girl who chooses to eat her fries with her hands instead of a fork. You know, it's weird. Somebody who's considered weird is, somebody who I consider weird is someone who's not ready to conform to a lot of what the society has decided people should conform into.
Is it weird or being true to yourself?
I think true is the word.
Yeah, true.
For me, the right word is weird. Lazima ukue kuna kanatu kamoja kako fiti. As in, you have to, I want you smart enough, but still dumb enough to fall for me. That's weird for me. Because you have to be smart. Street smart or book smart, but you still have to be dumb.
So kabla nirushie mama, wewe nuts zako zote ziko sawa.
Kuna kadhaa sijui zilianguka wapi lakini.
Bas. Wewe unataka like balls, unataka like balls, mama.
Philip, you look good, composed.
Thank you.
You know, very articulated, you know. I like you. Okay, you have your own style. Okay, you seem to be building. How old are you?
24.
24. Okay, for a 24-year-old, you seem to be doing very well for yourself. Lakini umesema weird. There's plenty of that in the house.
No, you will be lost of choices. They are all weird.
Not all of them, but there's plenty of that, yeah.
Caro. Hey, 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 nimekuletea kifaa.
Hello, hello. Nimerudi.
Eh?
Nimerudi.
Hebu mcheki. Unafilaje?
Ukoje?
Kofiti.
Nataka kufanya for example moja. Unaweza niruhusu?
Please go ahead.
Utamfanyia hapa kwa stage? Aya, kuja basi. Unataka kuinua swata uone cubes ama?
Kujeni hapo, whatever you want to do. Ndio kama nijua kama nawachapa viboko ama.
Remember you said weird. Let's do this.
Ulisema nini?
Oh. That's the first one.
Okay.
Ikoaje?
I'm trying to find very kind words to tell Carol. Just trying to find. I have nothing against the kiss. I just didn't like your breath.
Sorry?
Eh?
Wait, what?
So hey, excuse. So
Alikula mayai boilo.
Sorry, mama. Sorry, sorry.
Hii story ya bad breath. Kanyagia.
Sawa, tushasikia.
Chekia ibabi.
Mom, mom.
Yes. Yes.
Neutralize the situation.
This is what I think. Eh? I still like Philip, and I hope he doesn't leave empty-handed. And I hope he gets one of the good ladies, because he looks like a serious person. You understand? I forgive him for the kiss. He's here as Mr. Right. Everybody's trying to, you know, see.
Make a move whichever way.
Exactly. Wengine musilie, okay? I wouldn't advise my son to do that. Lakini hapa watu wako soko, kila mtu anajitafutia ama.
All right. And I actually applaud Caro for the confidence. Yeah, me. Actually, yeah. I'm like, yes. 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 Push it.
Wacha tuangalie.
Haya, profile number
Profile 2.
The reason why I believe that I am Mr. Right is because, one, I am not a serial killer. I am really not into witchcraft. So that typically makes me a very normal human being. Two, my friends think that I'm a really good cook. I also think that I'm a good cook, especially the eggs. I can assure you that you're going to come back for my eggs. The last relationship I was in, that was 4 years back. It lasted for 1 week. I had this really amazing lady that I just met. By then, I had a cat, and I have a dog, and they didn't correlate. So I'm looking for a woman who loves animals, because if I have to choose between you and my animal, there's a good chance I'll pick the animal and you'll have to leave. I enjoy watching sunsets. I enjoy going for long walks. My Mrs. Right, I'm sure she's an angel sent straight from heaven. What I can tell her for sure is that even through hell, she will have somebody by her side. She will have somebody to help her fight her demons in whatever form that they come in.
Okay.
Whoa. I am so disappointed. Is it because of the cat or the animal?
Yes.
Tumemwachia Caro.
You're threatened by an animal?
No, the kiss.
No,
The what? It's a kiss.
India.
Not just a kiss.
India.
Yes,
Nini imekudisappoint?
Sasa hebu angalia Caro vile umeharibia watu.
Caro akujie mtu wake.
Poleni, poleni, sikuwa namtaka nani.
Umeharibia. That's the point. That's the point, Caro.
Mbona unamkiss kama humtaki?
That's the point.
Unatuharibia market.
Caro, listen. You didn't want Philip, and you knew you didn't want Philip because I know you. Philip was not your type.
Yes.
You just wanted to mess something up for everybody else, and now, oh, really?
Oh. Yeah.
Mama, I actually agree with you, Caro. I just think you wanted to be dramatic.
Like she always is.
I mean, we've been here. We know your type.
Yeah.
We know. This is not your type. You just wanted to be dramatic.
She knew she was gonna flip.
She's always like that,
Yes.
Oh.
And the ladies now, you guys have...
But there's hope.
Hey.
There's hope.
So, Doc, we still have one card on standing, and this is for Crystal.
Yes.
Hey, Umefall na kila kitu.
Kishi
Talk to us.
He's cute. He's tall. I like the way he has dressed. Na amenibamba tu.
Amekubamba.
Venye amevaa anakaa fiti. Na acha kuchew, please. Stop chewing.
Oh. Oh.
Bro, umemeza. We. Unajua utakufia hapa wewe. Bro, umemeza. Amemeza.
Crystal asha.
Crystal ashampenda akampatia rules.
Apart from kuchew.
Akamwambia stop chewing. Jumini wako.
Crystal amesema cha kuchew.
Aya.
Atakukataa ukichew.
Philip, what do you think? Do you think that
Now that is not chewing.
something can happen? Something can kick off?
Unaweza mchew.
First and foremost, I think you have a really pretty name. I was hoping you'd have a terrible name so that I can call you mine, but it's fine. We can adjust. There's no problem. Second, I think you have really pretty eyes.
Thank you.
I feel like those eyes are already piercing right into my soul.
Hey. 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 Hey.
I feel like
I can't wait to hear the dream girl.
You are the perfect woman. Just not for me.
Who was your dream girl? Babe, dream girl alikuwa nani?
Dream girl alikuwa Anastasia.
Ah.
Yeah.
Hebu macho za Anastasia, hebu babe angalia macho za nani? Tuangalie za macho za, hebu sema angalia za Kristo. Okay. Bro, umesema wewe haunanga type ya sijui nyash ama nini wewe?
Vitu kama nyash na kala, those are small boys' problems.
Ah, no.
Nice one.
Hapana. I stand firm on behalf of all Nyash lovers. Nyash is Yes.
Yes.
We, tuko hapa heshima bwana.
No, I agree with Philip.
But, Yes, ma'am.
Dr. Ofweneke, I totally agree with him. You know, to him, it's not about the looks. He wants somebody deeper. And the fact that, no offense, Crystal, okay, amemwangalia Crystal na kaona kweli yenyewe, I was going for a certain look, na si wewe, it's fine. I totally agree, and I think Anastasia really is losing out on somebody good. If she only knew.
Nice one.
I think Philip has something to say.
Crystal?
Just take her.
Ameweza ama hajaweza?
Ameweza.
Ehe.
Everything is okay, but
All right.
She's the one of the most quiet. Of the most quiet.
Of the most?
Quiet.
Sasa pia huyu ndaa kumkiss.
Nitamkiss lakini si hapa. This one has to be intimate. It has to take our time.
Kwani Si ndio kama tushtua, tushaona tabia.
Kuna advice hapa. Kuna advice hapa.
Yes, Carlos has finished.
Hi, Crystal. Usijali, you know, at the end of the day, he needs to kiss a few frogs before he gets to you. You get it?
Yes, yes.
Sasa.
Well put.
And then Philip, let me tell you, you see all this, depending on you, you can find it there.
All right.
You just make her the woman you want. You can turn her into the woman you want.
Ladies and gentlemen, we will see you after a short break. This is Hello Mr. Right Season 3. Come on, Makofi.
When I walked in the house, I had eyes for somebody else, but along the way, I spotted this very beautiful girl with really amazing eyes. From that moment on, I think it was it for me.
Nadhani alinichagua cause anani understand na amesema I'm silent, I'm quiet, so sitamrushia mdomo.
I mean, we're yet to see where it's gonna go, but so far I would say yes, 100%.
Naona future itakuwa bright, a good family that stays together and also prays together.
Future yetu naona ikianza leo usiku, ka honeymoon hivi lazima tutetemeshe, alafu pia niko na washing machine, so msupa ana pressure ya kuosha tukaa nguo nini. Kwanza washing machine za Hisense ziko fiti vibaya sana. Yangu ni ya Hisense by the way, ile kubwa, hata ukitaka unaweza ingia hapo ndani.
It's okay.
I don't know if you have not been watching Hello Mr. Right, then you've been missing a time of a lifetime, a reality show of a lifetime. We are back after short break, ladies and gentlemen. Of course, we have seen Crystal living. She's fallen in love.
She's fallen in love, deeply in love.
Kai, my God. Kama, yani imagine, watu wanakuja wakienda.
Lakini magaidi wangu. Magaidi zangu. Salome leo Leo nakulazimisha.
Natoka na Carlos.
Carlos.
Natoka na yeye.
Chukua mzigo wako uende nao tafadhali, please.
But see, hey, Salome.
This is too much.
Sahi Dubai ni expensive. Tuende South Africa. Ama unataka South Bay?
Chunga unajipata South B, shauri zako wewe. Nakukwambia. Ladies and gentlemen, so we have a new entrance.
Yes.
We have a replacement, eh?
Yes. Can we replace Crystal? Because she got a suitor with Brenda, okay? So give it up for
Brenda, ladies and gentlemen, wapi makofi ya Brenda? Yeah.
Imechemka.
Hapo nina
How are you?
I'm fine.
This is Ella, Mr. Right?
Yeah.
You're here to get yourself a man, isn't it?
Yeah.
Money or happiness?
Happiness.
Happiness.
Yeah.
So you really don't care about money?
I do care, but without that happiness, you can't
enjoy the money.
Yeah.
Fantastic. Karibu sana. Be very careful of your surrounding. You might come in as a very sane human being. But by the time you are done here, you need therapy. You are in the midst of troublemakers. Unaona vile wanakuangalia hapa? Hii yote ni unaona hapa mtu unaweza amini peke yake. Unaweza amini Ben Bagi.
Yes.
Huyu. I specify.
Guy.
Hapo kuna wewe nyamaza.
Mimi.
Wewe kwanza ule pastor, sijui mbona uko na ule pastor.
Mimi sitaki kutolewa mapepo.
Kumbe unajua. Ladies and gentlemen, now it's time for us to see Mr. Right. So in 1, 2, 3, ladies and gentlemen, one more for Mr. Right.
We have Jalango in the house.
Aya.
Aya. Oh, doesn't he look like Jalas?
He does.
Sindio?
Anakaa kama Jalas akiwa unwell.
Sawa, mheshimiwa. Ladies, in a span of 3, 2, 1, first impression. Aya, nyie hamtaki mweshi. So umeflip ama unafanyaje? Kaa vizuri, simama vizuri mama. Brenda, iko nusu ama how is it? Because itakana iangalie mbele kama wengine. Or you're not interested at all? Jane ameamua kama mbaya mbaya.
Wacha tuongeleshe Liz hapa.
Size yake.
Tuongeleshe Liz.
Size yake.
Ehe, Liz, shida ni gani?
Ana dread.
Dready.
Dreadlocks.
Ehe, you want something to hold on to.
JKIA iko tu JKIA. Mimi nataka dreadlocks.
Guy, unamwita JK?
Si poa.
Hao ni watu wa maandamano, wachana nao mwisho. Haya, okay, sasa sawa. Reina?
It's too short for me.
It's too short for you?
Yeah.
Oi, pole. So, baba, I want you to look around. Forget about the flipped hearts, eh? Utuambie nani ndio ungetaka. Lakini usishout na usimwangalie. Wewe fikiri, angalia tu kisirisiri chini chini, alafu uambie Diana kwa masikio. Kuna wengine huku Jalas.
Usimwangalie Diana.
Sijamaliza.
Mhesha hajamaliza.
Unacheka nini wewe?
Kahesha kajamaliza. Sawa. Okay. Huyo ni type yako.
Ah.
Huyo utapenda. Ako sawa?
Kuja kama Hesh.
Ako sawa.
Huyo utaweza. Sijui ni nani.
Tuone profile ya Mhesh, si ndio?
Yes.
Ndio tujue kama hizi kadi bado zitabaki hivyo.
Aya.
Aya, let's go.
Mwesh.
Mi naitwa Stanley Mule Mutisia, home county Makueni County, but huko Nairobi na ka Roysambu. Mimi ni boy mwenye anafurahianga tu maisha, anapenda kuassociate na watu, boy mcool. Naweza taka dem ananishow respect, dem mwenye hawezi kuonesha madharau, pia dem mwenye roho safi.
Bro.
Yes.
Wewe unataka respect.
Mi nataka heshima.
Ehe.
Na mimi nampenda, namfanyia vitu zenye ataenjoy.
Kama?
Nampeleka mpaka Dubai.
Dubai.
Hey.
Wewe umefika Dubai?
Nimefika Dubai.
Wapi? Kwa airport ama?
Na fly.
Dubai phase 4.
Dubai ni Dubai.
Dubai, eh?
Dubai.
Unajua kuna Dubai na kuna Dubois.
Na Ndumberi.
Haya. Ladies. Okay, Reina Choma.
Is it possible for me to?
No, no. So nini imefanya change mind?
Dubai.
Sema atani treat vizuri.
Si umesema ni short?
Ni wangu.
Bas, sijali. I can wear flash shoes and then we'll try Yeah.
We can work on the height. Kwenda huko. Sina time. Sheni, Sheni, Sheni.
Yes.
Talk to me, baby girl.
Mi nataka tuitwe in other short stories pamoja.
Ah, Jane, umeimprove.
Yeah.
Umeimprove. This is not you. I'm happy. Mom.
Yeah?
No, Jane is breaking out of her shell.
I am telling you, I'm impressed. I'm actually impressed.
Tuangalie profile number 2.
Hey, actually, maybe you ita change.
Ah, yes.
Hi.
My first relationship ilikuwanga nikiwa after nimemaliza form 4. Then nikapatana msichana. Huyo msichana bado alikuwa pia amemaliza. Aliliacha akaenda kwa sugar daddy kwa sababu mimi sikuwa na do. At first inauma, but sasa itabidi mwanaume aingie atafute pesa kwa sababu saa hizi hakuna mapenzi yenye imebaki, like tuseme ni rare kupata mapenzi yenye hauna do. Pesa ya msichana hata kama analipwa 1M na wewe unalipwa 100K, pesa ya msichana ni ya msichana, pesa yako ni yako. For now nimemaliza campus, pia niko na hustle hustle kidogo, pia miaka inasonga. Kama unataka kupata mazuri unaanza kitambo, like ndo at least usikue 50 unaendea mtoto wako kuliko wazazi wa watoto wengine. For now kwa sababu sina job stable, chenye iko ndo tutatumia. Pia nikipata job, mi I think niko ready kwa sababu hakuna ready ingine itakuwa. Kizazi hiki chetu wasichana wengi wanaendea pesa. Yeye anataka iPhone, anataka kupelekwa Dubai, anataka kufanya nini, but kuna wenye wako royal, unaweza pata msichana mzuri like me venye na op.
Nasema baba alikunyang'anya.
Hiyo time nilikuwa nimemaliza high school. Sikuwa na ka job. Sasa unaona.
So uliwabamba, uliwapata ama shida nini?
Nilipatikana.
Wewe ulikuwa mbaba?
Hapana, si. Mbaba alichukua.
Alikutana nao akakunyang'anya kwa mkono ama ulilia?
Ah, siwezi lia.
Oh, but uko hurt. Sasa umeheal.
Sasa yuko na kakitu juu hawa bado wanataka mtu ako na kakitu.
Sasa una dogo sawa na penda dogo, sitaki nikudanganya.
Siwezi kosa ka kitu.
Kakitu yako kwa sababu acha niulize kwa sababu before kuulize. Kwa sababu wakikuuliza watakuuliza na maubaya. Bro, hii kakitu ni kakitu kiasi gani?
Sasa tunaweza kula inaweza tusustain.
Nyinyi mnaongelea kakitu. Ai, hataki kakitu, taka kitu.
Ah, wataki kusustain hiyo.
Sasa si
Need money.
Bro, hapa ni kubaya.
Hebu be specific.
Something small, kakitu. We need kitu.
Kikitu.
Kitu. Yeah.
Sasa si kitu tunaendelea kutafuta kakitu ikikua.
Oh, kuna kakitu kadogo.
Ah, niko na kitu, lakini niko na kakitu.
I distance myself from such statements. Let me say, Alma, umaidate mbaba?
Hapana.
Eh?
Bado.
Okay, bado means you're waiting, you're planning to ama. But it's like, yeah, but I've been thinking about it of late.
No. Well, no, I've not.
Oh.
Yeah.
What do you think you drive madem kutafutana na wababa?
Money, of course.
Of course, money.
It's money.
So it's never love.
I don't think so.
It's money.
It's money.
Carlos, unajua pia kuna wamama.
Ndio hivyo.
Hujaikatiwa juu ya dreadlocks?
Okay, mimi nishaidate mama.
Lakini unajua mimi kitu ilinisaidia ni kwetu kuna maziwa. Unajua mimi mamangu ako na foundation ya kusupport walami. So kwetu kuna maziwa, but nilidate mama juu nilikuwa namtaka. You get it? But kitu najua ni mazee, happiness iko, lakini my dream ilikuwaga nilikuwa nataka kuget do ndio niambiange wasee money is not everything.
So sasa una hiyo do.
Sasa hii naweza kuambia money is not everything because I have it. So naweza ambia watu wengine tafuta do ndio uambie watu wengine money is not everything. Juu huwezi sema money is not everything na hauna hiyo money.
All right, so in 3, 2, 1, are we still maintaining or we are flipping?
Stanley.
Excuse me.
Zina ache kutupia story hapa.
Yes, Brenda. Oh. Brenda anataka kuroroa.
I personally, I love tall bays, dark. Like mi naona tukikuwa na wewe naweza kuvunja, wezi niinua, hawezani na mimi.
Uko sure?
Ndio asikuvunje.
Anaweza kuwa ako juu.
Hapana, mi nataka mtu tuna exchange, alafu ye ni mfupi, tutazaa mbilikimo. Naona mi ni mfupi.
Oh no.
No.
Brenda yaye.
Hapo hapana.
Brenda, I think you're being unfair. Unasikia amekwambia ameuliza kama uko sure. Unamsema kama unaweza mbeba lakini.
Ngoja, niko na swali.
Si amuone kwanza, wacha amuone
Acha ambebe kwanza.
Si ambebe kwanza.
kwanza. Amuone kwanza.
Kuja tuone. Akishinda utajua. Kuja Brenda, it's practical eh?
Guy, utavunja mama, utavunjika. Msiue. Msiue. Mtamuua.
We, msiue. Who was the dream girl?
The dream girl is Carol.
Oh, please take her.
Carol.
Carol, please go.
Carol, kamata njia.
Nikumbuke Baba, unapozuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke, Unikumbuke,
Unikumbuke. Unikumbuke.
Baba. Ndio hiyo.
Napozuru wengine naomba
Kwanza wewe ni wa Kibera, wewe ni wa Lang'ata na yeye ni Mweshi.
Na usikisi huyo tafadhali.
Eh? Au atamkisi kichwa.
Cheki Stanley, wacha nikwambie, we are African men. We are designed to provide, we are designed to do everything. Nikwambie ukweli, labda mwenye unataka hayuko hapa. Unaona venye unasema unaweza peleka hawa Dubai, labda mwenye unataka kuko Dubai umwendee Dubai. Lakini usikuwe intimidated ati sasa ati wakudaishi, labda mwenye yule unadai hayuko hapa. Unaweza chagua msichana hapa aende huko akusumbue. So usikuwe na pressure, usikuwe na pressure, you have time, do your thing. Unaona ile kitu uko nayo kwa mind, that's the best thing. Usijipatie pressure.
Alma?
Stanley alisema that so many girls nowadays love iPhones and Dubai and all that. So he doesn't want that. So do you think like there's a girl that doesn't want that right now?
For now hatuwezi enda Dubai juu niko na 200,000 ama 300. First lazima tutapate pesa more than like 3 million upate, tukienda huko tukispend 300,000 bado account itabaki na kitu.
Alright. Stanley, vile umeambiwa maybe Kibeti ako huko nje. Wewe hapa watakupatia stress.
Fanya campaign, afanye campaign.
All right? It's unfortunate that you didn't find the person that you wanted, or the person that you wanted didn't want you back, but that's how love is.